Feisal na Mo wakaa meza moja kudiskasi namna gani ambavyo Feisal Salum Abdallah ataimwaga Azam na kurejea klabuni Simba Sports Club. Sasa mengi yameweza kujadiliwa na kuambiwa kwamba Feisal Salum Abdallah kwa namna yoyote ile lazima msimu ujao Fei ataingia klabuni Simba Sports Club. Japo kuna baadhi ya mambo na dalili zinazoonyesha kwamba Feisal Salum Abdallah na Simba sio kweli, yani sio kwamba Fei ataenda Simba, lakini kuna baadhi ya watu wanadai kwamba tayari Feisal na Simba wameshamalizana, wanasubiri tu muda utimie, yani limebaki swala la muda tu Feisal kuweza kurejea klabuni alipokuwa akitakiwa kwa muda mrefu sana, ambapo sio pengine ni klabu ya Simba Sports Club. Sasa kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga na chaneli yetu, basi nikukumbushe tu maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, ni nafasi yako ya kuyagusa ili usiachwe na kupitwa na taarifa exclusive za upekee pamoja na special kabisa za michezo ambazo sisi tutakusogezea wewe shabiki yetu ambaye tayari umekwisha subscribe na kujiunga nasi ili usiachwe nyuma na usipitwe na taarifa kama hizi. Sasa kwa hili swala zito la Feisal pamoja na timu ya Simba, watu wamekuwa wameshaanza kulielezea kwa utofauti tofauti. Kuna wengine ambao walikuwa wakidai kwamba Feisal Salum Abdallah tayari Simba Sports Club imeshafanya mazungumzo naye na ndivyo ambavyo inaeleweka, lakini kwa upande wa majirani Yanga hawataki kuona kwamba Feisal anarejea klabuni Simba ama kwenda Simba, kwa sababu itakuwa ni kama pigo na aibu kubwa sana kwa upande wao, na ndio maana wameamua nao kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Feisal Salum Abdallah haendi kudondoka kwenye mikono ya Mohamed Dewji ama Simba Sports Club, kitu ambacho pia baadhi ya mashabiki wa Simba hawataki kukisikia kwamba Feisal amekosekana, kwa sababu ahadi zilikuwa ni nyingi katika usajili uliopita, kwamba watu walikuwa washajiwekea asilimia zote kwamba kuanzia muda ule waamini kwamba Feisal Salum atakuwa ni mchezaji rasmi wa Simba, lakini kutokana na sababu za hapa na pale ambazo kamati pamoja na jahazi zima la ufundi la Simba limeweza kuzungumza na kuweka bayana yote ambayo yaliyofanya Feisal kwanza astop na kutokuja klabuni Simba Sports Club. Lakini safari hii tutarajie kumuona Feisal Salum Abdallah akikipiga klabuni Simba tena bila hofu wala mashaka yoyote. Ikumbukwe pia Young Africans nao hawatakuwa tayari kuona kwamba Feisal anachukuliwa, yani ananyang'anywa tonge lao mdomoni na bwana Mohamed Dewji, kwa kuwa Mo tayari ameshaweka kibunda na pesa ndefu sana kwa Feisal, na hivyo haina budi Feisal kuweza macho yote kuyatoa kwenye klabu ya Simba.